CCM nao wamgeukia Askofu Gwajima. Hakikisha umesubscribe ili uwe wa kwanza kufikiwa na taarifa zetu. Bonyeza sasa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Tukianzia kule nyuma kidogo ni kwamba tunaona nchini likiendelea sakata la Gwajima na mamlaka, ambapo sakata hili liliibuka baada ya askofu na mbunge Josephat Gwajima kuita vyombo vya habari na kuzungumzia akikemea masuala ya utekaji nchini, akisema ni swala baya linaloumiza wengi na kuchafua taswira ya nchi, akiuliza watekaji ni kina nani, nyuma yao wana nguvu gani na ni nani anawatuma. Akafika mahali akauliza, je, angetekwa mtoto wake au mtoto wa Rais Samia au waziri mkuu, hali ingekuwa kimya kama ilivyo sasa?
Na sasa ni nani anayefanya haya mambo sasa? Hii ndiyo hoja yangu. Kumbuka hoja yangu mimi ni utekaji na ushauri kwa taifa. Ni nani anayefanya haya mambo?
Baada ya Gwajima kukemea utekaji kwa kusema hayo, ghafla waliibuka watu mbalimbali toka chama chake cha Mapinduzi CCM na kumjibu kwa kumkemea vikali, wakiwemo wabunge wa CCM pia kama Tarimba ambaye alisema Gwajima asithubutu kumtolea mtoto kipenzi wa rais mifano kama ile. Walijitokeza pia viongozi mbalimbali wa CCM akiwa katibu wa Umoja wa Vijana Taifa ambaye alitaka chama kimfukuze Gwajima. Mwenyekiti wa UVCCM Taifa ndugu Kawaida naye alijitokeza na kusema CCM imfukuze Gwajima mara moja ili akawe mpinzani wa wazi na sio kujificha CCM huku ndani yake ana upinzani. Vile vile alijitokeza makundi mengi yenye nguvu ndani ya CCM, wote wakimlaumu Gwajima na wakitaka afukuzwe. Baadaye Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wa CCM Taifa alipoongea alitamka kuwa hawawataki magwajima ndani ya chama. Chama kinapochagua viongozi kisione aibu, kama mtu hafai aambiwe hafai, wasije kigwajimanize chama.
Anayefaa aambiwe anafaa, asiyefaa tuseme huyu ana kasoro moja mbili tatu, hatufai kwa huko mbele tunakokwenda. Tukitoa mwanya, ndugu zangu, tukipitisha wanaotafuta tu na mie ni wemo, ndio tunapata wale wanaokwenda huko, chama kinakuwa Gwajimanized. Kwa hiyo kwa vyovyote vile tusigwajimanize chama chetu, magwajima tuyaache nje. Hamna kuoneana aibu wala haya.
Baada ya hayo, kesho yake Gwajima alijibu kutokea kanisani akiendelea kushikilia msimamo wa kupinga utekaji na akatangaza mfungo wa siku 7 kuliombea taifa.
Kwa hiyo watekaji wanateka mwana CCM, wanateka kiongozi wa dini. Unapochukua shehe, unamchukua nyumbani kwake, anakwenda anaokotwa ameuawa. Hatujui nani atakayeuawa baadaye. Nataka nisisitize, Chama cha Mapinduzi ambacho wahasisi wake ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na Abeid Amani Karume, chama hicho hakikubali utekaji. Hakikubali utekaji. Narudia tena, chama hicho, Chama cha Mapinduzi, hakikubali utekaji. Na mimi mpaka sasa ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Naungana na waasisi wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na Aman Abeid Karume na viongozi wengine wote wa Tanzania waliowahi kutawala nchi hii, akiwemo Ali Hassan Mwinyi ametangulia mbele za haki, akiwemo Benjamin Mkapa ametangulia mbele za haki, akiwemo Jakaya Mrisho Kikwete ambaye tuko naye leo, akiwemo John Pombe Magufuli na viongozi wengine wote. Hawa wote hawajaasisi chama cha kuteka watu, na CCM sisi si watekaji, na anayeteka watu anateka kwa nia yake yeye mwenyewe. Mmenisikia ndugu zangu? Mpaka leo mimi ni mwanachama wa CCM ambaye hataki utekaji. Narudia tena, sitaki utekaji.
Narudia tena, sitaki utekaji na watu kupotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Sasa yeyote anayenipinga mimi, ninyi mtajua maana yake.
Ambapo baadaye tuliona taarifa ikisambaa mitandaoni kuwa kanisa la Gwajima limefutiwa usajili kabisa rasmi na mamlaka. Yaani makanisa yote ya dhehebu lile la Gwajima yaliyo chini yake yamefutwa Tanzania. Ambapo Gwajima aliwahi kusema nchini kuna makanisa zaidi ya 2000. Usiku wa siku hiyo hiyo Gwajima aliposti clip akisema polisi wamelizunguka kanisa na hajajua nia yao.
Ni saa 5:15 usiku hapa Dar es Salaam, na hawa maaskofu wamefika hapa usiku huu sasa hivi kwa sababu ya taharuki iliyotokea kwamba tunaona hapo polisi wamekuja kuzunguka kanisa la Ufufuo na Uzima hapo Ubungo, na maaskofu hao wamekuja haraka kukimbia kuja kusikiliza ni nini kinachoendelea. Of course hata mimi mwenyewe sijajua kinachoendelea, lakini naona hapo nje kuna defender za polisi kama tatu hivi wamekuja kuzunguka kanisa, hatujajua nini kinaendelea. Kwa hiyo tunataka maaskofu wenzetu wote na wachungaji wetu wote na waumini wetu wote mjue kwamba usiku huu saa 5 sasa hivi tarehe ngapi leo? Tarehe 2 tumezungukwa hapa na polisi hapa, sijui wanataka kufanya nini, na maaskofu wamepata taharuki, wamekimbia usiku huu kutoka madhehebu mbalimbali kuja kuangalia ni nini kinaendelea kufanyika. Kwa hiyo nitaendelea kuwajulisha, lakini kwa ufupi ni kwamba kuna watu wamefika hapa kanisani, tunaona defender, hatujajua ndio polisi au ndio watekaji wenyewe. Nafikiri ni polisi, tunaona njia za polisi, lakini tuendelee kuwasiliana, tutajulishana cha kufanya. Asanteni sana.
Na baadaye kanisa lilizungushiwa alama ya kuonyesha limefungwa, huku waumini wakiondolewa kanisani pale, ambapo wengine walionekana wakiomba na kukemea barabarani karibu na kanisa hilo. Mpaka sasa hiyo ndio hali iliyojitokeza, lakini taarifa za ndani zinasema baada ya Gwajima kufungiwa kanisa huenda akafunguliwa na kesi, kwani sababu za kulifunga kanisa mamlaka zilisema anafanya mambo ya kisiasa kanisani na kuchonganisha wananchi na serikali. Hivyo ukitazama hapa kwa haraka huenda akapatwa na kesi ya uchochezi. Lakini lingine kubwa zaidi wanasema pia huenda Gwajima akafutiwa wanachama CCM. Hivyo atakuwa sio mbunge tena kama ikitokea hivyo. Na wanasema kama asipofutiwa wanachama sasa, basi kwenye kura za maoni za ndani ya chama akitaka ubunge uchaguzi ujao hatopitishwa. Kwani tulimsikia mwenyekiti wa CCM Taifa akisema wasikigwajimanize chama, Magwajima ndani ya CCM hawatakiwi. Kuhusu kufungiwa kanisa, wapo wanaouliza kama ni mtu mmoja tu ndo kakosea wa kanisa la Ubungo, kwa nini asingefunguliwa mashtaka yeye pekee na badala yake mamlaka ikafutia usajili makanisa yote ya dhehebu hilo takriban 2000 Tanzania nzima? Mimi sifahamu, ila ni kazi yangu kukuletea kila lile linalotokea. Niachie maoni yako hapo chini juu ya hili na mimi nitasoma. Pia niambie, Gwajima kashafungiwa kanisa, akifutwa wanachama anakuwa pia sio mbunge. Je, wapi pangemfaa zaidi? My name is Princess Kiuli. Sikudanganye mtu, siri ya biashara ni matangazo. Ungejisikiaje kama biashara yako ingetangazwa hapa na sisi na maelfu ya watazamaji wetu wakaifahamu na kukusapoti? Hujachelewa bado, tupigie kwa namba unazoziona hapo juu ama tuandikie email msetomediatz@gmail.com tukutangazie biashara yako kwa matokeo chanya.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.